Hello, hello guys. Now, kuna hii story imetrend ya Mike Sonko na son-in-law wake. Anapiga bibi yake. Now, after watching that video, kuna vitu mingi nimeobserve. First of all, Sonko umejirestrain, yeah? You've restrained yourself to an extent I couldn't believe my eyes. Kuna time huyo soja ama security wako alizaba jamaa kibare, but hukutaka hiyo story. In fact, hata ulimgeukia ukamwekelea. Congratulations to that. I didn't believe that you can be this good sometimes. Anyway, another thing nimeobserve. Hey jamaa, unalipiwa rent, unabaiwa food, watoi wanalipiwa school fees na father in law. Unatoa wapi nguvu ya kupiga bibi yako ama mrembo wako ama girlfriend? Unatoa wapi hiyo nguvu? Kila kitu unafanyiwa na father in law. Where do you get the energy? Hadi umebaiwa gari na si gari hivi hivi, Range Rover. Yo, hii dunia. Another observation. Bibi huyu sasa, bibi mtoto wa Sonko ama girlfriend wa jamaa. I don't support GBV, but the way I read things in that video, chances are probability ya huyu jamaa kukupiga tena is very high, because ile time alikuwa anaenda kupigwa kibari, ama hiyo time alipigwa kibari, uliruka, you said wachana na bwana yangu, so ulikuwa unamtetea. And I heard in that video Mike Sonko complaining that amekuwa akikuchapa but umekuwa ukikanyagia. Tafakari hayo.